Nataka tuzungumze kwanza na mkuu wa wilaya ya Ngorongoro, mheshimiwa, lakini pia ni mwalimu Raymond Mwengala atatuambia kuhusiana na maziko ya babu wa Loliondo maarufu kama kikombe cha babu.
Ehe.
Atatuambia basi kuhusiana na maziko ya babu wa Loliondo ambayo yanafanyika siku ya leo. Kwenye laini tupo na DC.
Nipo
Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Ngorongoro.
Habari, habari.
Salama, habari za asubuhi.
Salama, nipo hewani.
Aya. Hapa ni Radio 5 Arusha. Mimi naitwa Tonie Kaisoi, nipo na mwenzangu anaitwa Joseph Christopher.
Okay.
Karibu kwenye Mishemishe.
Sawa sawa.
Na moja kwa moja tulikuwa tunapenda kufahamu kuhusiana na maziko ya babu wa Loliondo.
Ndio, ndio.
Wengi walikuwa wanamfahamu toka mwaka 2011 kutokana na huduma yake ambayo alikuwa anaifanya ya kutoa kikombe cha babu, huduma ya matibabu.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Kwa hiyo aliweza kufahamika ndani lakini vile vile nje ya nchi. Tuambie kwanza kwa kifupi babu alifariki lini, lakini pia chanzo cha kifo chake na taratibu ambazo zinaendelea mpaka hivi sasa kwa ajili ya maziko yake.
Ndio, ndio.
Lakini pia utatufahamisha kwamba alikuwa ni mtu wa wapi na ni kwa nini anazikwa Loliondo katika wilaya ya Ngorongoro. Karibu Mheshimiwa DC.
Nashukuru sana. Babu alifariki siku ya Jumamosi, Ijumaa iliyopita, ambayo kimsingi baada ya kufariki kwake tukamleta eneo la Waso hapa, na kimsingi shida yake ilikuwa ni siku 4 kabla alikuwa amezidiwa kidogo, alikuwa yani hajisikii vizuri, ilikuwa ni kama of course baada ya kugundulika na madaktari ni pneumonia,
Mhm. Mm. Mm.
Ndio.
Mm.
lakini alikuwa na homa, nikamsumbua sumbua. Siku ya mwisho, siku ya Ijumaa asubuhi aliamka vizuri kabisa, amesali, akaongea na watumishi wake pale, wakaendelea vizuri.
Mhm. Mhm.
Ilivyofika saa 8 akawa hajisikii vizuri, na saa 9 akawa amezidiwa.
Mm.
Sasa wakaona kwamba kwa sababu alikuwa anachoma sindano za masaa na alizimaliza siku ya Alhamisi, kwa hiyo wakasema basi tumpe, kwa sababu nilikuwa natibiwa Digodigo, kituo cha afya Digodigo, basi mnihamishie kituo cha afya, kuna hospitali teule hapa inaitwa Waso. Basi wakiwa katika harakati hiyo saa 9 kwamba wamlete Waso, alitoka ndani vizuri. Alipofika kwenye gari basi akawa amejisikia kutapika, akatapika. Nadhani wakati huo ndio ikawa mwisho wake. Ikabidi baada ya kuona hali yake imebadilika kwamba mpeleke kituo cha afya pale Digodigo kilicho jirani, daktari akaconfirm kwamba huyu mtu tayari ameshafariki. Sasa baada ya kufariki wakatupigia simu na sisi tukawaelekeza basi vema huo mwili sasa ukaja eneo la Loliondo ambako kuna hospitali hiyo ya Waso na ina hifadhi nzuri ya chumba cha maiti, ndio akaletwa eneo hilo ambapo tuliweza kumhifadhi.
Ndio.
Na leo sasa mwili ndio tumeuondoa muda si mrefu sasa hivi
Ndio.
Mhm.
kupeleka Samunge ambako sasa mazishi yatafanyika leo, na misa tunatarajia iweze kuanza saa 5 muda huu, kwa sababu muda huu ndio ameweza kutoka hospitalini na mimi ndio naelekea huko ili misa iweze kuweza kuanza kule. Lakini ndio nakusikia.
Ndio. Tunapenda kufahamu kwamba babu alifikaje Loliondo na mara ya kwanza kufika kwake ilikuwa ni mwaka gani, lakini alienda kwa lengo gani? Ni kikombe cha babu ama alienda katika shughuli zake za kawaida?
Hapana.
Za kichungaji.
Kwa taarifa ninayoambiwa huku alifika miaka ya 80 na alienda kule kwa lengo la uchungaji.
Mhm.
Ndio.
Kwao alifanya uchungaji wa kanisa la KKKT ambapo ndio alikuwa anafanya shughuli zake.
Ndio.
Lakini pamoja na uchungaji alikuwa anafanya kazi ya ujenzi. Ni mjenzi mzuri sana wa nyumba.
Ndio.
Mhm.
Kwa hiyo ndio shughuli ambazo zilikuwa zinamuingizia kipato na amejenga nyumba nyingi. 2011 ndio akafunuliwa swala la kikombe, ambayo ndio akawa anaiboresha kwenye eneo lake na kuweza kuwaonyesha watu, na of course watu wengi sana walikuja.
Mhm.
Na katika huduma yake ile ya kikombe amesaidia sana kuifungua wilaya yetu.
Ndio.
Swala la umeme lilikuwa halipo, tulikuwa tunatumia umeme wa sola na nini, lakini kwa sasa umeme ukawa umekuja kulingana na huduma yake.
Ndio.
Lakini sio hivyo tu, swala la barabara, barabara ilikuwa mbaya sana, haifikiki huko, lakini kupitia kikombe chake barabara zikafika.
Mhm.
Lakini swala lingine ilikuwa ni swala zima la mawasiliano ya simu, yalikuwa hayapo, lakini kupitia kikombe chake mawasiliano ya simu yakaja. Uchumi wa mtu mmoja mmoja ulikuwa mgumu sana, kwa sababu ilikuwa ni kama eneo la kijiji aliyokuwa anakaa Samunge.
Sasa kupitia ile huduma yake watu wakajenga vimigahawa, watu wakanunua pikipiki vijana. Kwa hiyo uchumi wa mtu mmoja mmoja ulikuwa sana, lakini na uchumi wa vijana kwa maana ya utengenezaji wa ajira, ajira zikawa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo huyu mzee amekuwa kama ni shujaa wa maendeleo katika eneo la Samunge na wilaya yetu ya Ngorongoro kiujumla. Sasa ndiyo sasa
Na mpaka umauti unamkuta alikuwa bado anaendelea kutoa huduma zake.
huduma zake alikuwa anaendelea kutoa hata siku hiyo, ni siku hiyo tu huduma alikuwa ajisikii vizuri, akawaambia watu wake kwamba mimi mniache nipumzike, nitakuwa ndani kwa mtu yoyote akija kwamba leo naumwa.
Okay.
Kwa hiyo siku hiyo tu ndio ambayo hakutoa huduma, lakini siku nyingine zote huduma za kikombe zilikuwa zinaendelea. Ndio maana hata tulipokuwa tumewaita katika wosia wake ameandika kwamba mimi nitakufa na endapo nitakufa huduma ya kikombe itaendelea, haitakwama. Ila kwa sasa kwa mujibu wa hiyo nani historia yake aliyoitoa ni kwamba atakabidhi kwanza hizo mali serikalini kwanza, ili atakapokuja kuibuka mwingine ambaye amesema atafunuliwa hivi karibuni, huyo ndio ataendeleza ile huduma ya kikombe, lakini haitakuwa pale nyumbani kwake. Sasa itakuwa kuna eneo lingine ambalo amelitenga ambalo aliamini kwamba huduma ikitanuka watu watakuwa wanafikia pale.
Okay.
Kwa hiyo huo ndio usia wake, na ndio usia ambao aliandika kwamba yeye akifariki azikwe Samunge, kwa sababu historia yeye mtoto wake alimzika eneo la Babati, mke wake alimzika Babati ambako na kwenyewe alikuwa na nani, ilikuwa ndio familia yake ilikokuwa, lakini asili yake yeye ni Mbeya, lakini alijikita zaidi Babati, na kwenye huduma huku alikuja kwenye Injili, lakini familia yake ilikuwa haipo huku, alikuwa anakaa na wasaidizi na watumishi ambao walikuwa wanaweza kumsaidia.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hiyo ndio picha ya babu ambayo alikuwa ameendelea nayo, na kwamba huduma yake amesema kwamba itaendelea.
Okay, sasa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, wananchi wanamzungumziaje Babu wa Loliondo kwa kipindi ambacho alikuweko lakini hivi sasa amefariki?
Ndiyo.
Lakini nyie pia kama serikali, kipi ambacho mnakikumbuka, lakini pia ni kipi ambacho mtaenda kukiendeleza?
Wananchi kwanza wamepokea kwa masikitiko makubwa sana kifo cha babu, kwa sababu ni mtu ambaye wanamuona ni mtu aliyekuwa wa msaada sana kwenye eneo la kwao. Yeye mwenyewe tu alitengeneza ajira binafsi kwenye eneo hilo. Kwa hiyo utakuta ni mtu ambaye kila mmoja wanaona tumepoteza kiungo muhimu sana katika jamii. Ukiachana tu na huduma yake ya kikombe na nini, lakini alikuwa ni mzee mwenye busara sana. Mimi nilipata kuongea naye siku 5 kabla ya mauti kumfika. Moja ya kitu alichoniambia ni kwamba amevumbua nyayo za binadamu ambazo
Hello?
zilipita miaka 812 iliyopita. Kwa hiyo akaniahidi kwamba naomba ukimaliza ziara yako, kwa sababu nilikuwa ziarani, aliomba nikimaliza ziara nirudi ili aweze kunisimulia vizuri zaidi. Sasa kwa bahati mbaya hata sijakamilisha ziara, ndio mauti unamfika. Kwa hiyo ni mzee ambaye alikuwa na busara, ni mzee ambaye alikuwa na ushauri mzuri, ni mzee ambaye kwa hiyo sisi kama serikali tunaweza tukasema tumempoteza shujaa wa maendeleo katika wilaya yetu, kwa sababu amefungua kiasi kikubwa hii wilaya kuendelea, ameifungua kimawasiliano, kimiundombinu na vitu kadhaa, kwa sababu kwa hiyo utakuta kwa sababu wilaya hii walikuwa wanakuja watu wa kimataifa lakini na watu wa ndani. Kwa hiyo utakuta mfunguko wake ulikuwa ni mkubwa na eneo limepata umaarufu, utasikia Babu wa Loliondo. Kwa hiyo Samunge imepata umaarufu, ilikuwa haifahamiki hapa nchini. Kwa hiyo utakuta kwamba wilaya yetu hata katika upande wa utalii imekuza, kwa sababu yeye tu ilikuwa ni kama sehemu ya utalii.
Okay.
Na kwa sababu eneo letu la kiutalii manake ilifungua zaidi, mtu akifika anatuongezea mapato kwa kwenda maeneo mengine ya kiutalii. Kwa hiyo utakuta kwamba hata katika mapato ya eneo la kwetu yamekuwa makubwa sana kupitia yeye. Kwa hiyo sisi tumempoteza mtu muhimu. Hakuwa anafanya kazi za shughuli za serikali, lakini alikuwa anafanya huduma ambazo ndio hizo hizo serikali ambazo tunazifanya kuwahudumia wananchi wetu.
Haya, Mheshimiwa, ungetufahamisha tu kwa ufupi hali ikoje katika eneo hilo la Samunge, kwa sababu naamini wakati anaendelea kupata matibabu kulikuwa kuna wagonjwa ambao tayari walikuwa wako pale kwa ajili ya kusubiri kupata kikombe. Hao wagonjwa ambao walikuweko ni kitu gani ambacho kimeendelea? Lakini pia tunasema kwamba babu anafahamika ndani na nje ya nchi. Pengine kuna viongozi mbalimbali ambao wamekuja pengine kwa ajili ya kuja kumuaga, viongozi wa kisiasa, viongozi wa kiserikali kutoka maeneo mbalimbali.
Kwanza nikianza kuzungumzia swala zima la wagonjwa ambao walikuwa wanafika kwenye eneo hili, wagonjwa waliofika kwenye eneo hili Kwa sasa hivi haikuwa kama zamani kwamba labda kuna watu wanasubiria foleni. Ilikuwa ni mtu anapata huduma anaondoka. Flow haikuwa kama zamani.
Okay.
Kwa hiyo mpaka yeye anafariki hakukuwa na mgonjwa ambaye labda utasema amekaa anasubiria huduma, kwa sababu walikuwa wanapata huduma ya papo kwa papo na kuondoka.
Na kuondoka.
Kuhusiana na wageni, tayari kuna wageni wengine ambao wameshafika kutoka Arusha. Nadhani ikifika eneo la tukio nitakuwa nimeshajua ni wangapi, kwa sababu sasa hivi tulikuwa tunaotoa mwili kwanza, na kwa sababu watu walikuwa wengi, nimelazimika nitafute gari za kuongeza kuwabeba hao waliopo huko, ili nikisha hakikisha hilo zoezi, ili na mimi ndio niweze kuweza kwenda kwenye eneo husika.
Okay. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nikifika eneo husika nitakuwa kwenye position ya kuweza kujua ni wageni gani ambao wameweza kufika. Lakini so far mpaka sasa hivi sisi kuna viongozi wengi ambao wanatoka hapa wilayani kwenda eneo husika, na kuna watu waliotoka mkoani huko wamekuja huku. Kwa hiyo baadaye nitakuwa kwenye position kwa sababu wasaidizi wangu watakuwa wameshanijulisha ni watu wangapi walioweza kufika. Kwa hiyo niseme tu kwamba msiba wa babu umechukuliwa kwa heshima kubwa sana, na ni tukio ambalo ni kubwa sana ambalo tunaenda kumuhifadhi leo, lakini majibu mazuri zaidi yatakuwa baadaye, baada ya kupata uhakika sasa ni wangapi ambao wameweza kufika hapa.
Na
Haya, Mheshimiwa DC tunakushukuru.
nitamani kujua upande wa familia, babu labda familia yake iko vipi mpaka sasa hivi, kwa sababu ushatuambia mke alishatangulia na mtoto hapo nyumbani, babu labda alikuwa anaishi na nani?
Hapa nyumbani alikuwa anaishi na wasaidizi, alikuwa na wasaidizi kadhaa ambao wanamsaidia hapa nyumbani, lakini so far mpaka sasa alikuwa ameacha watoto watatu na wanafamilia wengine ambao walikuwa wanakaa Babati, lakini timu nzima imeshakuja, iko eneo la tukio na wako tayari kwa ajili ya kushuhudia haya mazishi. Kwa hiyo kilichopo ni hicho na si vinginevyo. Familia imepokea kwa mshtuko kwa sababu ndio waliokuwa wanamtegemea, kila kitu ndio walikuwa wanamtegemea yeye.
Sawa.
Sasa ukishaona imeondoka nguzo.
Haya, huyo ni mkuu wa wilaya ya Ngorongoro ambaye tumetoka kuzungumza naye hivi punde kuhusiana na maziko ya babu wa Loliondo ambaye anatarajiwa kuzikwa siku ya leo huko maeneo ya Samunge katika wilaya ya Ngorongoro, na huyo alikuwa ni Mheshimiwa Raymond Mwangwala, mkuu wa wilaya ya Ngorongoro.
Network.
Mengi tutaweza kuyasikia kwenye makala ya Radio 5 na Matukio. Shukrani sana kwa Gabriel Mpeo ambaye ni afisa habari wilaya ya Ngorongoro, anasema anatupata kwa uzuri.